Mama Nairo. I say, toto mzuri mrembo. Leo nimekuwaya I say.
Ninayo kiona.
Kusindikize mtoni nini mamaki?
Usinipambe, ninaye kioo, mimi ni mzuri, ni mrembo, najionaga, usinipambe, sema shida yako.
Sasa Mama Nairo, si tuende mtoni tu.
Uende mtoni, mimi na wewe nipelekwe na wewe jibaba mtoni, uende ukani unadhani sijui nia yako.
Kusindikize tu.
Na kuangalia wiki nzima unanifatafata hapa kama watu wa marejesho wiki nzima. Usinifatefate baba. Una rejesho, mimi na rejesho lako. Usinifatefate kabisa. Habari zako zote kijiji kisima hii naijua babangu. Kwanza wewe unaumwa na magonjwa yote tunaijua. Hakuna mtu asiyejua nataka kuharibu watoto wa hii kijiji, tunajua vizuri sana. Umenikosa baba.
Wapi wewe naona jikuta. Mtu mwenyewe huko maushenzini hata hapaeleweki pamekaaje.
Maushaizini uliitwa, kuna mtu alikudipu uje? Kuna mtu alikutumia barua pepe ukaja? Kuna mtu alikudipu na kuuliza? Ulitumia email uje hapa? Sio mwenyewe kirere yako imekuleta. Sio zipu yako ya kushuka na kufungua ilokaa wazi ndio imekuleta hapa kwenye hii kijiji kumfuata Mama Nairo. Tena unikome babangu, habari zako zote ninaso, koma kunifuata eti nikupeleke motoni. Mimi unipeleke motoni. Nakwambia uliza enzi zangu unasema eti nimeishiwa. Uliza kina Fidofato mimi ni nani? Uliza kina Moze Kindoroko mimi ni nani? Ulizia Arusha nzima utaambiwa. Muulize Majanaba Marukuba atakwambia mimi ni nani.
Wewe nenda bana, nitarudi siku nyingine.
Naenda kwa, yani hapa nikiondoka tena naona kabisa kama kimvuli yako inanifuatilia baba. Nikiondoka hapa yani ni moja kwa moja kwenye ofisi ya kijiji kwa mwenyekiti wa kijiji naenda kusema unanifuatilia. Msinsi mkubwa, mwasherati mkubwa, peleka ukahaba wako huko, peleka mahaba yako huko baba, mbele kwa mbele, sio kwa Mama Nairo. Sitishiki, sitaki bwana wa mtu, nikitaka nitakuwa nayo 10 hata 20. Kwenda peleka balaa.
We?
Naenda kwa mwenyekiti wa kijiji na nasema mwenyekiti, natongozwa ovyo na mimi sitaki, najitunza. Kwenda.